Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wakati mwaka 2019 ukielekea ukingoni, matukio kadhaa ya kisiasa yaliyojitokeza kuanzia Januari mosi yanabaki kama kumbukumbu kutokana na mvuto wa kipekee na wenye kuvuta hisia. Katika uchambuzi huu nitaangalia matukio mbalimbali ya kisiasa yaliyojiri mwaka 2019. Moja kubwa zaidi ni Lowassa kurejea CCM. Itakumbukwa kwamba Machi mosi mwaka huu, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa alitangaza kurudi rasmi CCM baada ya kuwa nje ya chama hicho karibu miaka 4 tangu alipokiama kujiunga na Chadema. Lowassa alihama CCM baada ya jina lake kukatwa katika mchakato wa kupisha mgombea wa urais kupitia chama hicho cha Mapinduzi mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu uliomweka madarakani Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tukio lingine ni kuvuliwa ubunge Tundu Lissu pamoja na Joshua Nassari, wabunge hawa wa Chadema. Machi 14 mwaka huu, Spika wa Bunge Job Ndugai alitangaza kuwa jimbo la Arumeru Mashariki lipo wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Joshua Nassari kupoteza sifa za kuwa mbunge. Nassari alivuliwa ubunge akiwa kwenye harakati za kutekeleza majukumu ya kibunge, kwani alikuwa katika ziara ya kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii iliyokuwa chuo cha Mweka mkoani Kilimanjaro. Aidha, Juni mwaka huu mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu naye alivuliwa ubunge kwa madai ya kutokuhudhuria vikao vya bunge bila taarifa na kutokuwasilisha rasmi taarifa kuhusu mali na madeni. Na uchaguzi wa marudio uliitishwa Julai na mgombea wa CCM Miraji Mtaturu alitangazwa mshindi kutokana na kuwa mgombea pekee aliyerejesha fomu za kuwania nafasi hiyo kati ya wagombea 13 waliojitokeza. Maalim Seif Sharif Hamad naye akajiunga na ACT Wazalendo. Taarifa nyingine ambayo imetikisa 2019. Machi 18 mwaka huu, mwanasiasa mwenye ushawishi katika siasa za upinzani visiwani Zanzibar na aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad naye alihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe. Hatua ya Maalim Seif kuachana na CUF ilitokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania iliyompa ushindi mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba kutokana na mgogoro wa kiongozi baina ya viongozi hao uliodumu tangu mwaka 2016 baada ya Profesa Lipumba kurejea CUF ambako alitoka wakati wa mchakato wa uchaguzi mwaka 2015 akipinga uamuzi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kumsimamisha waziri mkuu wa zamani Lowassa kuwa mgombea wao. Lakini ishu nyingine ni ya CAG na Spika Ndugai, ambapo Aprili ilishuhudia mgogoro wa kiutendaji kati ya Spika Ndugai na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mstaafu Profesa Musa Sadi baada ya kiongozi huyo wa bunge kumtuhumu CAG kuikidharau chombo hicho kwa kukiita ni kuwa ni dhaifu. Spika Ndugai alimtaka CAG ajiuzulu, hali iliyoibua hisia tofauti miongoni mwa wadau na taharuki katika mitandao ya kijamii, huku ikionekana kuchukua nafasi kubwa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Kamati ya Bunge Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ilimuita CAG bungeni na kumhoji kuhusu kauli hiyo, kisha ikapitisha azimio la kutofanya kazi naye baada ya kumtia hatiani kwa madai kuwa kauli yake ililenga kulidhalilisha bunge. Spika Ndugai alijikuta katika mgogoro na makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika PAP Stephen Masele, akisema sababu ni utovu wa nidhamu wa kiongozi huyo na kugonganisha mihimili, huku akitangaza kusitisha kwa muda uwakilishi wa Masele. Ndugai alimtuhumu Masele kuwa amekuwa akipeleka maneno ya uongo kwenye ngazi ya juu ya serikali na kwamba bunge lilikuwa likimuita arejee nchini kuhojiwa na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge, lakini alikaidi. Baadaye Ndugai ilimwandikia barua rais wa PAP Roger Dang Kumweleza juu ya kusitisha kwa muda uwakilishi wa Masele katika bunge hilo ili arudi kujibu madai yanayomkabili. Lakini ishu nyingine kubwa ya kisiasa bwana ni kuhusiana na waraka wa Kinana na Makamba. Julai 14, makatibu wakuu wastaafu wa CCM Yusuf Makamba na Abraham Kinana walimwandikia barua katibu wa baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM Pius Msekwa wakilalamikia kudhalilishwa na mambo ya uongo na mtu anayejitambulisha kama mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Makamba na Kinana kupitia waraka huo walieleza kuwa walizingatia katiba ya CCM toleo la mwaka 2017 ibara 122 na kwamba waliwasilisha maombi yao wakiwasihi wazee wa chama hicho watumie busara zao katika kushughulikia jambo hilo ambalo walidai linaelekea kuhatarisha umoja, mshikamano na utulivu ndani na nje ya chama. Katika waraka wa wastaafu hao uliosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Kinana na Makamba walieleza kuwa baada ya kufanya tafakuri walipata majibu mtu huyo anatumwa na kutumiwa na mtu mwenye uwezo wa kumlinda na kumkingia kifua bila kuhojiwa na taasisi yoyote wala mtu yoyote. Katika kipindi hicho hicho, kwa nyakati tofauti, sauti zinazodaiwa kuwa ni za mbunge wa Bumbuli January Makamba na Penauyo Mtama, Makamba na Kinana zilisambaa katika mitandao ya wakizungumzia kuandaa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tuhuma zinazoelekezwa kwa makatibu hao wastaafu. Kisha ikafuatia sauti inayodaiwa kuwa ni ya mawasiliano ya Nape na mbunge wa Sengerema William Ngeleja, na baadaye ikafuatiwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, huyu anaitwa Bernard Membe, na katibu wa kata wa kijiji cha Rondo mkoani Lindi January Ngeleja na Nape kwa nyakati tofauti walimwomba radhi Rais Magufuli na kutokana na vitendo vyao hivyo. Tayari kikao cha halmashauri kuu cha CCM kilichoketi Disemba 13 jijini Mwanza kilishawasamehe na kuwaonya wabunge watatu, January Makamba wa Bumbuli, William Ngeleja wa Sengerema na Nape Nnauye wa Mtama, ambao walihusishwa katika sakata hilo kutokana na uamuzi wao wa kumwomba msamaha mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Aidha, halmashauri kuu iliagiza Kinana, Makamba na Membe waitwe na kuhojiwa na kamati ya usalama na maadili ya chama kuhusu sakata la sauti zao kusambaa katika mitandao wakizungumzia mpasuko ndani ya chama hicho. Pia watahojiwa kuhusu waraka wao waliowasilisha katika baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM wakidai uongozi wa chama umeshindwa kuwalinda dhidi ya mtu ambaye amekuwa akiwadhalilisha huku akilindwa na watu wenye mamlaka ya kinga kisheria. Licha ya makatibu hao kuitwa na kutakiwa kuhojiwa na halmashauri kuu ya CCM, na Bernard Membe ndiye mtu pekee aliyejitokeza na kujibu wito huo wa kuitwa na CCM kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo aliandika maneno haya nayokusomea nikiyatoa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Sasa baada ya Bernard Membe kusikia taarifa kwamba anatakiwa kuhojiwa, akaenda kwenye mtandao wake wa Twitter kwenye jina wenye jina la Bernard K Membe akaandika, kutokana na wingi wa meseji nashindwa kumjibu kila mtu aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Stay tuned. Membe huyo anasema kutokana na wingi wa meseji, anajibu CCM au anawajibu CCM kwamba mmeniita kwenye kamati, jibu ni hili. Kutokana na wingi wa messages nashindwa kumjibu kila mtu aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Stay tuned. Naona bwana Kwa hivyo hayo ndio yalojiri, na mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi CCM hakijatupa taarifa ya kwamba wameshahojiwa Bernard Membe, Kinana na Mzee Yusuf Makamba ama la. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa sababu ni maamuzi ya CCM na huwa wana tabia ya kushirikisha waandishi wa habari kwenye mambo yao, tutegemee pia itakapokuwa hivyo tutapewa taarifa. Tuendelee kuwa na subira subira. Lakini mpaka hapo ishu ya Bernard Membe na Musiba, Bernard Membe na CCM imefikia hapo.
Hebu nipe maoni yako sasa hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Vile vile nenda pale Play Store, download application yetu inakwenda kwa jina la Gilly Bonny Online TV. Maoni yako ni muhimu sana katika taarifa hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.